Dhidi ya Azam FC. Kwanza unajisikiaje baada tu ya kuchaguliwa mbele ya vigogo wa Azam?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunihamisha salama usalimini. Ujue jana tulicheza mechi hapa hapa na mahasimu wetu Malindi tuka draw. Hivyo tulikuwa tuna muda mfupi sana wa kupumzika. Isipokuwa nilikuwa nina matumaini kwamba mimi ni mchezaji nafanya mazoezi, muda wote naweza kutry uwanjani na nikafanya vizuri. Kikubwa najisikia furaha kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa babangu mzazi kabisa.
Wewe. Aha.
Kwa hiyo sina chochote kile cha kumzawadia, sina cha kumlipa. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kunisupport kwa sababu nyinyi wenyewe mmemuona yuko na mimi mpaka muda huu, kashindwa kulala nyumbani. Kaja kunisupport mwanawe. Sikuwa na zawadi yote ya kumlipa zaidi ya kufanya kazi hapa. Hivyo najisikia furaha na faraja mbele ya wachezaji wakubwa kama kina Shua, kina Mudathir ambao napata muda natupa bando langu la MB na wakopia wao. Hivyo najisikia furaha kabisa. Yeah.
Sawa, kwa ujumla mmecheza vizuri sana. Maelekezo ya mwalimu alikuwa nini hasa katika mchezo dhidi ya Azam?
Kikubwa zaidi mwalimu alikuwa anatupa matumaini kwamba jiamini, unayecheza naye ni mtu kama wewe, haijalishi anakifanya kipi au anafanya nini. Hivyo tulifanya mazoezi kwa muda mrefu, timu ipo kambi, tunashukuru tumepata muda mzuri wa kutunza mazoezi. Sikuwa na wasiwasi kuna kile ambacho nakifanya, ilikuwa nina matumaini niko sahihi kwa sababu nacheza na watu ambao nawakopia. Hivyo na 80% za vitu ambavyo wanafanya kuwa wanavijua nini wanafanya uwanjani.
Kama utapata dili haraka haraka kati ya vilabu vikubwa vitatu vya Tanzania bara, utachagua kwenda wapi?
Mwenyezi Mungu ataponifikisha nitaungana naye na nitamshukuru.
Na swala la ubingwa vipi kama timu yenu hii?
Swala la ubingwa kwa hatua ambayo tumefikia tangu mwanzo tunaanza, tuna matumaini ya ubingwa na tutakuwa mabingwa inshallah ndani ya ligi hii.
Na nani role model wako katika tuseme Tanzania bara pamoja na Zanzibar?
Feisal Salum.
Ndio role model wako eh.
Yeah.
Swali moja la mwisho, timu za Zanzibar zimekuwa dhaifu kwa timu za Tanzania bara kwa miaka ya nyuma, lakini kwa msimu huu imeonekana kama zimekuwa zikipata matokeo na zikisumbua.
Yeah.
Tumeona Yanga akitoka sare na Jamhuri, leo tunaona Mlandege akisawazisha dhidi ya Azam FC.
Nini siri?
Nini siri ya mafanikio yenu? Tanzania bara soka limeshuka au timu za visiwani zimeandaa vizuri?
Mmejipanga sana ninyi.
No, hamna, soka halijashuka. Ujue tunapata muda sana kuangalia nini wanafanya, muda ambao tunapata mapumziko. Kikubwa kile ambacho wanakifanya, tunapata muda tunakopia, tunakusanya cha walimu wetu, tunakusanya kile ambacho binafsi wenyewe tunafanya. Hivyo tukikutana hapa inakuwa tunawachukulia ni watu wa kawaida. Tukitoka hapa tunawaheshimu kutokana na pale ambapo wamefika. Ila tukiingia hapa sote tuko sawa. Kwa hiyo inakuwa
Wewe mshahara wako ndio kula mwenyewe mzee.
no, nitamsurprise babangu.
Oh, asante sana.
Yeah.
Jina lako nani? Sasa mimi nitakopi mwishoni.
Chukua mwanangu.
Nitakopi za mwishoni.
Dogo alikuwa anaki.